Fulani nikwambia, mume wangu alisafiri, gari ikapata ajali katikati ya mbuga za wanyama, simba wamejaa, tembo wamejaa, ni alfajiri. Uombee safari. Ndugu yako akisafiri muombee. Watoto wako wakienda shule wawekee mikono.
Ndio.
Wewe ukisafiri jiombee, unaenda hospitalini jiombee.
Yes. Ndio mama.
Katikati ya mbuga gari imepata ajali mbaya, ma laptop makorokoro gani yote ametupa huko, lakini simba wanakuja wanachungulia, wanaondoka, wanawachungulia, wanaondoka. Kwa nini? Ni Bwana.
Yesu. Ndio mama.
Niambie, katikati ya hizo mbuga hizo, pesa yako hapo inakusaidia nini? Cheo chako hapo kinakusaidia nini katikati ya mbuga na simba wamekuzunguka hapo?
Ndio.
Utasema yeye Mungu, zile bilioni 2 kule benki hazikuokoi.
Ndio.
Mungu, kumbuka mimi ni mkurugenzi, haitakuokoa kurugenzi, lakini mbingu itakuokoa.
Kristo aliye hai.
Mbingu inakuokoa.
Yesu.
Mbingu inakuokoa.
Yesu Kristo.
Mbingu inakuokoa.
Ndio mama.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu, nataka Mungu akuamini wewe.
Leo leo. Yes mama.
Nataka Mungu akuamini wewe.
Tayari.
Nataka mbingu ikuamini wewe.
Leo leo.
Ukiingia ofisini uaminike.
Yes mama.
Kwenye familia wewe ndio uaminike.
Ndio mama.
Kazini kwako wewe ndio uaminike.
Yes.
Kanisani wewe ndio uaminike.
Ndio. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes mama.
Haleluya.
Amina.
Si kazi nyepesi kuaminiwa na mbingu na malaika wote na Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Si kazi nyepesi. Lazima upite katikati ya moto, upite katikati ya jangwa, uwe peke yako, upite huko.
Hey. Yes. Ndio. Yes mama.
Na ukipita kwenye moto, kwenye jangwa, hukuwaona watu, usinung'unikie watu.
Ndio mama.
Watu hawajakuokoa, watu hawajakufia.
Ndio. Yes.
Alikufia mwana wa Adamu, lilia msalabani peke yake.
Kristo aliye hai. Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena ukivuka majaribu, ukishinda, tuko na wewe. Sadaka ya shukurani, tuko pa mbele.
Ndio. Yes.
Lakini ulipita mwanangu, ulichomeka huko peke yako.